Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametamaushwa na kitendo cha maafisa wa kukusanya ushuru KRA kuvamia kituo cha Redio Rahma, akisema hatua hiyo haitamtisha kubadili msimamo wake kwenye vita dhidi ya muguka. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir aliandamana na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi pamoja na kaunti ya Taita Taveta, akisema hatatishiwa na vitisho, kwani vita hivi sio vyake peke yake, bali ataendelea kusimama kidete katika kuwatetea walioathirika na utumizi wa mkokaa katika jamii.
See, there's a person ambaye kwamba nimeongea naye anaitwa Victor. We don't know who is here. Kama KRA wenyewe anasema na hawa jamaa walioko hapa wanasema ni KRA.
Ni wote hao.
So, where are they?
Yeah, wakuje tu.
Chief, kujeni boss.
Just come.
We are not going to be intimidated by this.
Eh.
Hata tunatuma nini?
No, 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 no.
No, no, no. Hii mambo ya kutishwa tishwa ati sijui mfunge biashara zangu,
No, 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 no. Hapana.
Hata hatufungi,
mfunge nini. No.
No, no, no.
You came here, you are coming in. Watu wote ambao kwamba nimeongea nao, everyone is saying they are not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutuharass, no, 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 no.
hatuwezi waharass gavana, hatuwezi waharass.
We are going to take this matter even further. Hii kitu kama mko kando inafanya hii mambo mpaka mnaona ya kwa tutatishika namna hii, kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue.
Hata hakuna.
No.
Hapana, mimi naomba tafadhalini, kama hamuna issue yoyote, mlango ndio ule.
Sawa.
Na kuna utaratibu pia.
Mlango ndio ule.
Sawa, hata tuliongea na wao vizuri.
You can't just come in. No.
Sawa,
Nyinyi mmekuja hapa tayari, you've already threatened, mnasema ya kwa tunabeba matransmitter, tunabeba nini.
hatujasema hivyo, tumesema tumeongea na wao vizuri gavana.
Hawa watu wote walioko hapa, and they will also be part and parcel of the team. Mimi naambia tena, we will not be cowed. We will not, hii kitu, we will, hii, tutaenda tu. Intimidation will not work. Intimidation will not work. This is not my battle. If you have a battle, this is a battle for the whole of this region. This is a battle for this whole region. Hii si vita vangu mimi kama Abdulswamad. Kuna watu ambao kwamba watoto wao wamelazwa Port Reitz, wamelazwa katika ma rehabilitation center. Hii vita ni vao. And you think that hii serikali ya county ama Abdulswamad ya kwa sababu sijui kuna sijui orders from above, sijui mambo ya ma court orders and all these things that you're going to be able to be bringing in, ati sijui ndio vitisho. Wacha tu. Mimi hata sitaki kuongea yale mengi, lakini mimi nawaambia tu, this is not my battle. I speak on behalf of the millions.
Sisi tumeona kwamba ni maonevu kwamba leo Radio Rahma inatakaniwa kufungwa hati kwa sababu watu wamekuja wanasema kwamba wametumwa kutoka KRA. Hiyo ndio sababu sisi tumekuja kuhakikisha kwamba Radio Rahma itaendelea na ni moja katika ambayo inapaza sauti kwa wakazi wa Mombasa na Pwani na Kenya nzima pia ina transmit mpaka huko.
Kwa nini baada ya kuwa tunazungumzia mambo ya muguka ndio Radio Rahma inakuwa targeted? Sasa tunataka tuseme Radio Rahma is a different entity. Hiyo ni entity tofauti, hiyo ni Radio Rahma na hiyo si County Government of Mombasa. Kwa hivyo sisi tunasema as we respect the President of the Republic of Kenya, tunakuambia wewe kuwa baba na ujue baba anazaa kila aina watoto. When you make decision, make decision as a father of this nation. Na utukumbuke pia sisi wewe ni baba yetu, wewe ni rais wetu. So ujue sisi tuko na vilio kama kina mama, kama viongozi na kama watu wa pwani.
Lakini katika pwani na hata maeneo mengine kuna madhara yanakuja kwa ajili ya haya madawa na hasa huu muguka, ambapo watu wanashinda wakitafuna kama mfugo, wanatafuna majani kama mfugo, alafu hakuna kazi nyingine watafanya. Kwani hiyo ni jambo gani? Hapo si ni kulenga tu kwamba watu wasisonge mbele. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu magari yote ya muguka yanaelekea pwani.
Kwani pwani peke yake ndio kuna watu wa kutafuna miraa na muguka? Maeneo mengine mbona magari hayaendi huko kama ni biashara ya sawa? Manake kama ni biashara ya sawa, Kenya ni kubwa na Kenya ni pana, lakini walengwa ni watu wa pwani. Eti bani itakuwa lifted kwa sababu si halali. Hapo hatukubaliani na yeye.
Simama solidarity na gavana wetu kwa sababu ule msimamo wetu kuhusu muguka utaendelea, hata kama rais twampenda, ni rais wetu wa nchi yetu ya Kenya, lakini amechukua mwelekeo sio, kwa sababu sisi watoto wetu wanaumia, wana athari yao ni maisha yao, afya yao ni muhimu, kwa sababu watoto wanakuwa wandazimu wingi kwa sababu ya muguka. So sisi tutaomba serikali itusikize kama viongozi, kwa sababu sisi tuna represent watu wetu, na hivi vilio vyote si vyetu peke yetu, ni vya viongozi, ni vilio vya coast nzima. Wazazi wanaumia, watoto hawataki kusoma, kazi ni muguka.
Sisi tunapigania jamii yetu. Tumesikia kwa muda mwingi sana serikali ikisema kuwa Mombasa ndio mahali ambapo drugs zinafanywa, na tumelia kwa muda mrefu sana, kwa sababu hili swala la drugs huwa linasemekana wakati ikifika siku za siasa. Serikali iko na mkono mrefu sana. Serikali iko na department over 20 kutoka mzee wa mtaa chini. Juzi tu tulisikia Deputy President alikuja hapa, wakasema watu wa drugs watashikwa. Mpaka wa leo hatujaona watu wa drugs wameshikwa. Lakini tutasubiri ile ikifika mwaka mmoja wa mwisho ndio tutakuja kusikia sijui mheshimiwa fulani ndo anafanya drugs, sijui nani ndo anafanya drugs. Sisi tumesema hili swala la drugs sasa tuliwache kutumia kwa siasa. Watu wafanye kazi. Tunataka kuona watu wameshikwa. Hiyo mihadarati ambayo inauzwa, serikali inajua nani ndo anauza.
Viongozi hawa wa pwani kwa kauli moja walisisitiza msimamo wao, wakisema watasimama kidete kulinda jamii yao kutokana na madhara ya utumizi wa mkokaa. Nikiripotia Al Haajar TV, mimi ni Mohamed Atib Abdallah.